Mtakatifu, chukua nafasi sasa kwangu mimi, chukua nafasi katika studio hizi kwa wataalamu, mafundi mitambo, chukua nafasi Bwana kwa mtazamaji na kwa msikilizaji na kwa kanisa lako Bwana, ili utusaidie tena kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Haleluya. Ndugu mtazamaji, nikukaribisha usiku wa leo katika kipindi kizuri cha Prayer Zone na katika studio hizi nzuri za Habari Maalum TV. Wakati tunapokwenda kusoma neno la Mungu, kabla hatujaitisha ili uweze kupiga simu, leo na ujumbe pia. Leo nina ujumbe kwa ajili ya kanisa, ni kwa ajili ya kwako mama, baba. Nina ujumbe usiku wa leo. Ujumbe wetu siku ya leo, kusimamia neno la Mungu katika nyakati ngumu au katika wakati mgumu. Kusimama na neno katika wakati mgumu. Hakuna maeneo ambayo mwanadamu aliyeko hapa duniani aliyemwamini Mungu katika imani ya kumpenda na kumwamini Mungu, inapofika wakati wa kupita kwenye nyakati ngumu, watu wengi sana huwa wanasahau kila kitu. Ukiwa unapita kwenye wakati mgumu, unasahau kuna ile hali ya kibinadamu, unasahau katika maisha yako, unasahau uzuri wa Mungu, unasahau uweza wa Mungu, unasahau mamlaka ya Mungu, unasahau, yani unaanza kutafakari tu kwamba kwa nini ninapita. Maswali ya kwa nini ni mengi. Kama Mungu angekuwa ananisamini, kwa nini ninapitia haya? Kama Mungu angekuwa ananipenda, kwa nini ninapitia haya? Yawezekana ndugu mtazamaji, unapita kwenye jambo gumu, unapita kwenye wakati mgumu. Aidha ni ugonjwa, umeugua kwa muda mrefu. Aidha ni jaribu la kukosa mtoto, la kuchelewa kupata mtoto. Aidha ni jaribu la kukosa kazi, biashara kwa muda mrefu. Aidha ni maisha ya hapo kwenye familia yako, mahusiano yako kati ya wewe na wengine. Umepita kwenye mambo magumu, wakati mgumu kwa muda mrefu. Sasa unapopita kwenye changamoto kwa muda mrefu, kuna ile hali ya kusahau neno la Mungu linaondoka, uzuri wa Mungu huoni, fadhili za Mungu zioni, unabaki kulaumu mtu, unabaki kushutumu mtu. Nisikilize usiku wa leo, sio wa kwanza wewe kupita kwenye mambo magumu, sio wa kwanza wewe kupita kwenye hiyo shida. Wengi walipita. Yesu mwenyewe, Mungu aliyekuja kutukomboa, Mwokozi wetu, alipita kwenye wakati mgumu. Mitume, kanisa la kwanza lilipita kwenye wakati mgumu. Nipo kukukumbusha leo hapa, mjumbe wa Bwana, unapopita kwenye wakati mgumu, simama na neno la Mungu, simamia neno la Mungu. Ukisimamia neno la Mungu kwenye mazingira hayo unayopita, kwenye tatizo hilo unalopita, kwenye shida hiyo unayopita, hakika utaibuka mshindi, utaibuka na ushuhuda mkubwa, utaibuka na kiwango kingine cha imani, kiwango utaibuka na shuhuda kubwa ambazo Bwana zitamletea utukufu. Naomba nitumie ujumbe huu na somo hili na mahubiri ya usiku, naomba nitumie vitabu vitatu ambavyo mimi vilinisaidia na vinanisaidia ninapopita kwenye wakati mgumu. Ni maandiko ambayo yananisaidia sana ninapokuwa nayasoma.
Yananifanya nivuke, yananifanya nimwamini Mungu. Kila ninaposoma maandiko haya naona imani yangu inaongezeka. Hata kama jaribu lilikuwa kubwa, hata kama shida ilikuwa nzito, hata kama jambo lilikuwa zito kubwa, ninaposoma maandiko haya, ninaposoma neno la Mungu hili, ninaona imani yangu inaongezeka. Ninaona baraka za Mungu, uweza wa Mungu unashuka kunisaidia. Ninaona ninashikwa na mkono wa Bwana unanivusha kwenye hayo mapito. Bila shaka usiku wa leo, kama ni ugonjwa, kama ni tatizo, kama ni masumbufu, kama ni mapito, haya maandiko ukiyaelewa, haya maandiko ukiyashika, ukisimamia maandiko haya, hakika hakika hakuna jaribu litakalokushinda. Hakika hakuna pito litakalokuangusha. Hakuna pepo, nguvu za giza, shetani na mipango yake hata kuweza. Twende kwenye kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 4. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Kumbuka hiki kitabu cha Yohana, huyu Yohana ni mwanafunzi, mwandishi ni Yohana mwana wa Zebedayo, ni mwanafunzi huyu wa Yesu. Kumbuka huyu Yohana ni mtoto wa Salome, na Salome ni mdogo wake na Mariamu mama yake Yesu. Kwa hiyo unapokisoma hizi nyaraka za Yohana, Yohana sura ya Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Unaposoma kitabu cha Injili cha Yohana na unaposoma nyaraka za Yohana, mwandishi ni yule yule. Mwandishi ni yule yule. Huyu Yohana alikuwa ni ndugu yake Yesu. Kwa sababu gani? Yohana ni mtoto wa Salome na Salome ni mtoto wake Mariamu, ni mtoto wake Yesu. Kwa hiyo huyu Yohana aliyezaliwa na Salome, acha tusome, tutaanza ule mstari wa 4. Maandiko anasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mwamshinda, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu hutusikia. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Haleluya. Naendelea. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twajua roho wa kweli na roho wa upotovu. Sasa nataka niutumie huu mstari wa 4. Ninyi watoto wadogo watokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye kuliko yeye aliye katika dunia. Sikiliza nikwambie ndugu mtazamaji, katika nyakati ngumu ambazo napitia, ambazo mimi huwa napitia, ya kupasa ujielewe. Nimesema ni vizuri usimamie neno la Mungu katika nyakati hizo ngumu unazopitia. Sasa Yohana anaeleza kwenye waraka huu mstari huu wa 4, anazungumza kwa habari ya wana wa Mungu waliobadilishwa, waliomwamini Yesu wakabadilishwa, wakafanywa wana. Kwa hiyo unapobadilishwa na kufanya mwana, ndani yako unapolishika neno na kuliishi neno, ndani yako anakuwepo Roho wa Mungu ambaye anatawala utu wa ndani na anatawala maisha ya nje ya kwako. Kwa hiyo Yohana anazungumza wewe na mimi tulioamini, anatuita watoto wadogo. Sisi watoto wadogo twatokana na Mungu. Sasa kwa nini anatumia watoto wadogo? Watoto wadogo wana sifa kadhaa. Mtoto mdogo ana sifa. Sifa namba moja ya mtoto mdogo ni mtoto anayefundishika. Lakini sifa nyingine ya mtoto mdogo ni mtoto anauelewa. Lakini sifa nyingine ya mtoto mdogo, mtoto mdogo ni mtii na mnyenyekevu. Kwa hiyo watoto wote wadogo katika hali ya kawaida ya mwilini wana uwezo wa kufundishika. Watoto wadogo wana uwezo wa uelewa yale waliofundishwa. Watoto wadogo wana sifa ya utii. Kwa hiyo Yohana anachukulia mfano huo wa watoto wadogo ambaye akifundishwa, ambaye akielekezwa, ambaye akionywa anaonyeka, akifundishwa anafundishika, akielekezwa anaelekea. Kwa hiyo Yohana anachukua hiyo picha ya mtoto mdogo anaileta kwa wana wa Mungu. Sisi ni watoto kwa Mungu. Sasa tuna sifa zile zile. Tulipolisikia neno la Mungu, tulilikubali neno la Mungu. Ulipolisikia neno la Mungu, ulikubali neno la Mungu, likaingia ndani, likakufundisha, likakuelekeza, likawa kiongozi wako, ikawa ndiyo katiba yako ya maisha, ikawa ndio neno, ikawa ndio dira yako. Neno ndo ikawa kiongozi katika maisha yako, likiuishwa na Roho Mtakatifu. Sasa ile hali ya kulipokea neno ndani, ile hali ya kulitii neno, ile hali ya kulikubali neno, ndipo linasababisha kitu kingine kinakuwepo ndani yako. Ile neno napolikubali ndani yangu na ndani yako linafanya nini? Hili neno unapolikubali ndani linafanya uweza wa Mungu, nguvu za Mungu, mamlaka ya Mungu yakae ndani yako. Kwa engo ipi? Kwa namna ipi? Neno linapokaa ndani yako, neno linapokaa ndani yangu, neno linapokuwa ndani yako, linatengeneza imani. Imani yako inasimama, imani yako inasimamishwa. Ukubwa na uwezo wa imani yako inasimamishwa na neno lililolipokea ndani na kuliamini. Kwa hiyo hiyo imani, unapoamini neno ndani yako, Biblia inasema huu mstari wa 4 anasema ya kwamba nanyi mmewashinda kwa sababu yeye aliyeko ndani yenu ni mkuu kuliko Yeye aliyeko duniani. Kwa hiyo lile neno linapokuwa ndani linasababisha Mungu awe hai ndani yako, awe hai ndani yangu. Kitendo cha neno la Mungu kuishi ndani yako, kitendo cha neno la Mungu kuishi ndani yangu linatengeneza ukuu. Uweza wa Mungu unakuwa ndani yako na ndani yangu. Uweza wa Mungu unakuwa ndani yako na ndani yangu, unakuwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo jambo hilo linatengeneza, linakuwa ukuu wa Mungu unakuwa ndani yako, ukuu wa Mungu unakuwa ndani yangu. Kwa hiyo mambo yote yanayotokea duniani, mapito yote, changamoto zote, iwe magonjwa, iwe ajali, iwe mapepo, iwe mikosi, iwe baraa, mapito yote yanayokuja, Yohana anasema ya kwamba mimi ninatokana na Mungu. Kwa hiyo aliyeko ndani yako, aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko kitu chochote kinachokuja duniani, kinachotendeka duniani. Mama, baba, kijana, unaye mkuu ndani yako kuliko chochote kinachotendeka, kinachokuja duniani. Kukosa kazi ni jambo dogo kwa Mungu. Kuugua magonjwa ni jambo dogo kwa Mungu. Kufukuzwa nyumbani ni jambo dogo kwa Mungu. Kukosa kodi ni jambo dogo kwa Mungu. Kukosa kazi ni jambo dogo kwa Mungu. Kuachwa na mke wako na mme wako ni jambo dogo kutoka kwa Mungu. Maana uweza wa Mungu, mamlaka ya Mungu yako ndani yako. Hata kama unapitia changamoto, kiri neno hili kwenye nyakati ngumu, liseme neno hili ya kwamba mimi mtoto mdogo nimetokana na Mungu, nami nimewashinda, nimewashinda. Umeshinda nini? Umeshinda dhiki unayopitia, umeshinda majaribu unayopitia, umeshinda magonjwa yanayokuja mwilini mwako, umeshinda. Wewe ni mshindi kwa sababu aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko magonjwa unayoona, ni mkuu kuliko kazi unayoitafuta, ni mkuu kuliko shida unayopitia, ni mkuu kuliko familia iliyotawanyika, ni mkuu kuliko matatizo unayoona. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Acha kuyainua matatizo, acha kuinua shida, acha kuinua magonjwa, acha kuinua ugomvi uliokuwa nao, acha kuinua matatizo ya kifamilia. Inua neno la Mungu, inua neno la Mungu, simama na neno la Mungu linalosema ya kwamba wewe ni mtoto mdogo, lakini umetokana na Mungu na umemshinda, umewashinda, umewashinda. Maana aliyeko ndani yako, aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Sasa shida moja inatokea tunapopita kwenye changamoto, haya yote yanaondoka. Kweli umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, umelala njaa siku mbili tu, tayari neno lote limeondoka. Unaanza kulaumu, Mungu nioni, Mungu nisamini, Mungu nawapenda wengine tu, Mungu heri ningekufa tu, heri ningekufa kuliko kuishi. Acha kulaumu, simama na neno, simama na neno la Mungu. Acha lawama. Unalaumu wazazi wako, unalaumu mke wako, unalaumu mume wako. Acha lawama, simama na neno la Mungu kwenye nyakati ngumu, nyakati ngumu, ili uzishinde. Weka neno la Mungu, likiri neno, liseme neno, ishi kwenye neno. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize nikwambie ndugu mtazamaji, nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, vita ikainuka ya huko kazini. Nafanya kazi kwa bidii, najituma kufanya kazi.
ili kazi zisilale. Bwana mmoja akainuka tu kufanya mashindano na mimi. Alikuwa anatumia mambo yake, anajua mwenyewe. Nikaona tu watu wameunda njama tu, viongozi wamenichukia tu, wakanisimamisha kazi. Wakanisimamisha siku ya kwanza, wakanisimamisha siku ya pili, siku 10 sifanyi kazi, wamenisimamisha. Zile siku 10 nilipokuwa nikiingia ofisini, wamenisimamisha nisifanye kazi. Nilikuwa nakaa naanza kusoma hii mistari. Hii mistari hii ninayokusomea ya kwamba aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko duniani, ulinipeleka mbali sana. Wakati wamenisimamisha kazi, wakati wananiundia, wanapanga namna ya kunishtaki, wanapanga namna waandike maelezo ya kunishtaki, makosa yangu ni nini. Nilikuwa nasoma huu mstari, nasema Mungu, mimi nimekuamini wewe na neno lako. Ninajua haya mashtaka yanayotengenezwa ni ya duniani. Hii kazi hii ninayofanya ni ya duniani. Hawa watu hawa nimekutana nao duniani, lakini wewe Mungu niliyekuamini, niliyekucha, ni mkuu kuliko walioko duniani, na mimi nimewashinda. Biblia inasema mumewashinda wengi wanaofanya vita na wewe, wengi wanaopambana na wewe. Ukitembea na kusimama kwenye neno, ushindi ni wako. Acha kuhofia watu waliosimama kinyume. Shughulika na neno, shughulika na mistari yenye nguvu, shughulika. Acha kuangalia fulani anakuchezea, fulani anakuloga, fulani anapambana na wewe. Tumejaza shutuma kwa watu. Shughulika na neno la Mungu, shughulika na neno la Mungu. Angalia neno linalokuimarisha katika maeneo mazito, katika maeneo magumu. Wakaunda hizo njama. Siku ya 11 wananiletea barua ya kupelekwa mashauri, hearing, ili niingie kwenye mashauri nifukuze kazi. Sikiliza ndugu mtazamaji, wakati wanapanga zile hukumu, wao wenyewe walikuwa wanabishana wakubwa, lakini tunataka kumhukumu huyu. Tunapomhukumu huyu, ile nafasi yake na kazi alizokuwa anazifanya, nani ataweza kuzifanya? Kwa hiyo mashtaka yalichukua muda mrefu, wanabishana wakubwa kwa wakubwa. Mimi wakati huo nimewekwa benchi, nimetulia, nimewekwa. Nilikuwa nasema mistari hii, huu mmoja ya mstari huu, nasema Bwana, hii kazi ni ya duniani na haya mashtaka ninayoshtakiwa ni ya duniani, lakini mimi ni naye aliye mkuu kuliko vitu hivi vya duniani. Wewe Mungu, nina wewe ndani yangu, wewe ni mkuu kuliko vya duniani. Ndugu yangu, nilikuja kuletewa barua ya kupelekwa mashauri ili nikaadhibiwe na HR. Barua inakuja, nimepangiwa siku ya kesi. Inafika jioni, napigiwa simu na HR mkuu, ananiita, Jacob, samahani mtumishi Jacob, uko wapi? Nikaambia nimeshatoka kazini, niko kanisani, naingia ibadani. Ilikuwa ni Ijumaa. Pole sana, nimeona mashtaka yako. Umeipata hiyo barua? Ndiyo, nimeipata hiyo barua. Usiogope Jacob, najua utendaji wako, najua kazi unazozifanya, naelewa. Utakwenda kwenye mashauri, halafu ukitoka kwenye mashauri kuna kitu nitakifanya. Usiogope. Afisa wajiri ananiambia kweli. Kafika siku ya mashauri, tukaingia mashauri, tukazungumza, wakanihamisha kitengo, nikapelekwa kile kitengo nilichokuwa ninafanya, nikaondolewa, nikapandishwa kitengo cha juu.
Nikapandishwa kitengo cha juu chenye utulivu, kitengo ambacho hakina kelele, kitengo ambacho hakina vita kama niliyokuwa naipata. Wakati mwingine, mtu wa Mungu, unapokuwa unapitia mazingira magumu, si kwa ubaya hayo mambo yanakuja. Si kila mambo magumu, si kila mapito magumu yanakuja kwa ubaya. Wewe simamia neno. Usianze kuwatafuta watu, kutafutana. Usianze kushutumu. Wewe ukiingia kwenye ugonjwa mzito, kama umekuja tatizo zito, pito zito, tafuta neno la Mungu, simama na neno. Acha kuanza kutafuta kuhurumiwa na watu. Wengi mnatafuta kuhurumiwa na watu. Umeanzisha huduma, huduma ni ngumu, huduma ni nzito. Unaanza kutafuta huruma kwa maaskofu, unatafuta huruma kwa wachungaji, unatafuta huruma kwa watu wakuhurumie. Acha kutafuta huruma kwa watu, tafuta neno, liishi neno, simama na neno. Neno ndio lina majibu, neno ndio lina nguvu, neno ndio linaleta mabadiliko, neno linaleta uhai, neno ndio linakuvusha. Haleluya! Tatizo, kwa nini neno halifanyi kazi? Hauna sifa ya mwana, hauna sifa ya mtoto. Kama anavyozungumza Yohana, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Hauna sifa. Kwa sababu gani sifa? Huna sifa kwa sababu gani? Huna sifa ya mtoto mdogo, huna sifa ya usikivu, huna sifa ya kufundishika, huna sifa ya utii na unyenyekevu. Unanyenyekea tu pale ambapo umeingia kwenye shida. Ile furaha yako inapoguswa ndipo unapopata maumivu. Unaponyimwa mshahara, unapokosa kazi, unapokimbiwa na mme wako, unapokimbiwa na mke wako, unapopita kwenye mazingira magumu, hapo ndipo unaanza kulia, unaanza kutafuta uonewe huruma. Kutafuta kuonewa huruma haitakusaidia. Tafuta neno la Mungu likusaidie. Kwenda kununua mafuta ya upako hayatakusaidia. Kwenda kubeba maji hayatakusaidia. Kwenda kuchukua sabuni haitakusaidia. Nitafute neno la Mungu uliishi. Mungu akae ndani yako, Roho wa Mungu akae ndani yako, neno likae ndani yako, litumie kwenye kipindi kigumu, kwenye kipindi cha shida, maana imeandikwa ya kwamba ndani yetu, ndani yako tunaye aliye mkuu kuliko ya mali yako duniani. Shetani alitupwa duniani na mambo yake na visa vyake na shida zake. Kwa hiyo wewe ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Kwa hiyo yoyote anayekuja kudistabo, anayekuja kuharibu, anayekuja kukutikisa, anayekuja kukujaribu, maadamu ametokea duniani, kwako ni mdogo. Wewe unaye mkuu, wewe unaye mkuu, unaye mkuu. Usiogope, usitishike, usikate tamaa, usianguke. Endelea mbele, inuka, endelea mbele kumwamini Bwana, kumtumaini Bwana, kusimama na neno. Hutakufa na ugonjwa huo, hutakufa na hiyo shida, ndoa yako haitaharibika. Tafuta neno, unaye mkuu, unaye mkuu kuliko aliyeko duniani. Haleluya, haleluya. Wale wote waliokuwa wametengeneza njama za kuweza kuning'oa kwenye kazi, za kuweza kunitoa baada ya kuinuliwa na kupelekwa eneo kubwa zaidi kuliko wao walipo, wakaanza kulaumiana wao wenyewe tu. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumempiga teke chula, tumemwongezea mwendo, tumemwongezea mwendo. Mungu atusaidie sana. Ninazo shuhuda nyingi tu, nyingi tu, nyingi tu. Nimeona unapita kwenye jambo zito, jambo gumu, unasimama na neno.
Hilo neno linakuvusha, hilo neno linakuvusha. Lisome sana hili neno, lishike sana hili neno, kwa sababu yeye aliyeko ndani yangu, aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Huu ni mstari wa kushika. Twende andiko jingine, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Haleluya, haleluya. Haya ni maandiko mimi huwa yananitia nguvu sana. Tumetoka kule, aliyeko ndani yako na ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Weka kichwani, weka moyoni, weka kwenye ufahamu. Lakini andiko la pili litakalokuvusha na kukutoa kwenye mazingira magumu, unatakiwa usimamia hili neno. Simamia hili neno. Bali wewe, bali mimi ni mzao uteule, mzao uteule. Huu uzao mteule ni uzao ambao umechaguliwa na Mungu mwenyewe, umetakaswa na Mungu mwenyewe. Maandiko yanasema, Yesu anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi. Maandiko yanasema kwenye Wakorinto ya kwamba tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wewe ni mzao mteule, umeteuliwa na Bwana, umeteuliwa na Mungu mwenyewe. Tena wewe ni mwana, ni uzao mteule, uzao mteule usiologeka, uzao mteule usioshindwa na magonjwa, uzao mteule usioshindwa na mapepo, uzao mteule usioshindwa na shetani. Wewe ni uzao mteule. Unababaishwa nini mama? Unababaishwa nini baba? Unababaishwa na jambo gani? Wewe ni uzao mteule. Acha kujichanganya, acha kuyumba, acha kufifisha imani yako. Simama na neno hili. Wewe ni uzao mteule, mimi ni uzao mteule. Ungenielewa leo, ungemuelewa Roho wa Mungu anasema nini leo, ungesaidika mama, ungesaidika baba, ungesaidika kijana, ungesaidika binti. Wewe ni uzao mteule. Damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani zaidi ya miaka 2000 iliyopita, ulinunuliwa, ulitakaswa, ili kutakasa, ili kusafisha. Sio damu ya wanyama, sio damu ya ndege, sio damu ya wana. Ulitakaswa, ni uzao mteule. Mbingu zinakujua, malaika wanakujua, Yesu aliyeko mkono wa kuume anakujua. Wewe ni mzao mteule. Acha kuaibisha imani, kurudi kwenye tunguli. Unasema umeokoka lakini umebeba hirizi. Unasema umeokoka lakini unatumia dawa.
za kiganga. Unasema umeokoka, lakini unatembea nje ya ndoa. Unasema unaokoka, una dini yako, lakini umetelekeza familia. Unasema umeokoka, lakini bado mwizi, lakini bado ni mzinzi, ni mwasherati. Acha kuharibu imani, acha. Uzao mteule, wewe ni uzao mteule. Anaendelea kusema hivi, uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Wewe ni uzao mteule, pia ni kuhani, ukuhani wa kifalme. Nisikilize, kuhani alikuwa na kazi yake katika Agano la Kale, lakini Agano la Kale lilipokuwa kuukuu haliwezi kutusaidia, likaja Agano Jipya lenye nguvu, na hilo Agano Jipya lilikuja, lililetwa na Kristo, na Yesu mwenyewe ndiye kuhani mkuu. Yesu mwenyewe ndiye kuhani mkuu, Ebrania anasema. Sasa wewe unaitwa kuhani, uzao mteule wa kifalme, kuhani. Kuhani kazi yake ilikuwa ni nini? Kuhani kazi yake ilikuwa ni kupatanisha wanadamu na Mungu. Lile daraja lililokuwa limevunjika, lililokuwa limekatika, lililokuwa limeharibika. Kwa hiyo kuhani kazi yake ni kupatanisha watu na Mungu. Kwa hiyo unapoitwa kuhani, upo kwa ajili ya kuimarisha mahusiano yako na Mungu, lakini kuimarisha, kuwapatanisha watu na Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu waliookoka ndani yao wanayo aliye mkuu ambaye ni Mungu. Lakini pamoja na kuwa wanaye aliye mkuu kuliko aliyeko duniani, wao wamechaguliwa. Umekuwa uzao wa kifalme, wa mteule. Wewe ni uzao wa uteule, na ulipokuwa mteule umepewa cheo kingine ambacho wewe ni kuhani. Kuhani ana uwezo wa kusimama mbele za Mungu. Alisimama mbele za Mungu na kuwaombea watu na kuwapatanisha watu na kuwaachilia makosa ya watu na kutangaza msamaha na kutangaza baraka. Ni wewe, ni wewe. Unamwachia nani? Hiyo nafasi ni wewe uliyemwamini Yesu. Hiyo nafasi ni yako. Simama, iunganishe familia yako na Mungu aliye hai. Wewe ni kuhani kwa familia yako. Wewe ni kuhani kwenye kazi yako. Wewe ni kuhani kwenye kampuni unayofanya. Wewe ni kuhani kwenye mtaa wako. Wewe ni kuhani kanisani kwako. Wewe ni kuhani. Unawapatanisha watu na Mungu. Unawapatanisha watu na Mungu. Wewe ni kuhani. Sasa leo niombewe, niombewe. Kuhani alikuwa anasema na Mungu. Kuhani alikuwa anaomba na Mungu, anazungumza na Mungu. Kuhani alikuwa anamweleza haja zake Mungu. Sifa hizi zote unamwachia nani? Umebaki tu, baba yangu, najiunganisha na maombi ya baba yangu na maombi ya mtume. Mtume, baba, katika jina la Yesu, kwa jina la mtume wangu fulani. Acha utoto, acha kuwa kiroho, acha. Yaani wewe huwezi kuomba mpaka uwe na stika ya mtume. Umeweka stika ya mtume mlangoni, umeweka stika ya mtume kwenye gari, huyo ndo anayekulinda. Wewe mwenyewe ni kuhani, wewe ni uzao mteule. Anaendelea kusema hivi, wa kifalme, ukuhani wa kifalme. Hii ukuhani wa kifalme, wewe una cheo cha ufalme. Yale mambo yote ya giza yanayofanyika gizani, mambo yote ya nguvu za giza, mambo yote ya shetani anayoyafanya, ule ufalme uliokuwa nao shetani hawezi kukugusa. Nini maana ya ufalme? Ufalme ni mtawala.
Ana mamlaka. Mfalme ni mtawala, ana mamlaka, anamiliki. Neno lake moja hubadilika kuwa sheria. Neno la mfalme likisemwa inabadilika inakuwa sheria. Ni wewe. Sasa nasikitika sana, unakuta huyo huyo aliyeombewa Jumapili na tatizo liko lile lile, pepo wale wale, majini yale yale yanawasumbua watu yale. Oh, inasikitisha, inasikitisha, inasikitisha. Wewe ni kuhani, tena wewe ni mfalme. Liishi neno kwenye nyakati ngumu. Acha kulialia, unaomba, acha kuombaomba kusaidiwa saidiwa. Simama na neno kwenye nyakati ngumu. Watanzania wanaoenda kwenye makusanyiko kutaka kuombewa, ungeijua siri hii, Tanzania ingebadilika. Tanzania ingepona. Tanzania isingechezewa na manabii wa uongo na mitume wa uongo. Simama na neno kwenye nyakati ngumu. Okay, muda wetu umeenda. Nataka kwenda kusikiliza simu, nataka kwenda kuomba, nataka kwenda kuomba. Tutaendelea tena, Mungu atatupa neema. Unalia nini? Kwa nini unapita kwenye jambo gumu na zito, unashindwa kusimamia neno? Simama na neno mama. Hiyo ndoa, changamoto ya kwenye ndoa iliyoko, simama na neno. Acha ujanja ujanja. Huna muda wa neno, una maneno mengi tu. Umeenda kwa nyumba hii unazungumza, ni bingwa wa kuongea, ni bingwa wa kuzungumza, ni bingwa wa maneno. Achana na maneno maneno, kaa kimya, tafakari neno, liweke ndani. Neno hilo litasababisha imani yako ikue. Sasa ni kusikiliza habari za umbea tu. Kesi nyingi sana, makwazo mengi sana, matatizo mengi na majaribu mengi tunayopitia wanadamu yanasababishwa na maneno. Punguza maneno, lishike neno, tafuta neno la Mungu, simama na neno la Mungu. Okay, nataka kwenda kupiga simu yako, nataka uende upige simu yako sasa usiku wa leo. Dakika hizi zimebaki, nisikunyime haki ya kusikiliza simu yako na mahitaji yako, nisikunyime hiyo haki, maana kipindi hiki ni cha prayer zone, yaani kipindi cha maombi na maombezi. Ni eneo la maombi na maombezi kwenye shida zako, kwenye matatizo yako, kwenye shida unayopitia. Kuna wakati mistari hiyo ambayo unaweza ukawa unaisoma, ambayo tumeisoma, unaweza ukawa unaisema tu mistari kutwa nzima, unaisema kutwa nzima, unazungumza, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko viliyoko duniani, kuliko ugonjwa. Unaona kabisa unaumwa, ugonjwa unasokota kwenye mwili wako, wewe unasema aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko ugonjwa. Wewe unaongea tu, unaongea tu, ugonjwa wenyewe utaondoka. Ugonjwa hata ukiwa na mapepo, sio mpaka uombewe ugaragale. Wewe mwenye mapepo unajijua kabisa hauko kwenye hali ya kawaida. Liseme neno la Mungu tu kwamba Mungu aliyeko ndani yangu ni mkuu. Na acha tabia mbaya, acha uhuni, acha ukahaba, acha uzinzi, acha dhambi, mrudie Mungu, acha dhambi, acha uovu. Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo ninakushukuru Baba, nakushukuru Baba, Bwana wa majeshi. Asante kwa kuwa umesema na moyo wa yule mama, umesema na moyo wa yule baba, umesema na maisha yake. Sasa wako tayari kupiga simu ili tuweze kusikia wanayoyapitia katika jina la Yesu. Amen. Tuende break fupi kidogo wakati tunajiandaa kupiga simu yako ambazo zitakuja kwenye skrini yako.
Amen. Ndugu mtazamaji, mbele yako ni mtumishi wa Mungu mwinjilisti na mchungaji Jacob Isaac Tundu. Niko tayari sasa kupokea simu yako, tuone changamoto unayopitia, tuweze kuomba pamoja. Katika nyakati ngumu, simamia neno la Mungu, simama na neno la Mungu. Hilo ndio litakalokuvusha, sio pesa zako, sio kuhurumiwa wala kusaidiwa. Simamia neno la Mungu, na neno la Mungu likiwemo ndani yako, unaye mkuu kuliko kioko duniani. Halo, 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 halo.
Halo.
Ndiyo, habari za leo ndugu yangu.
Safi mtumishi, habari ya jioni.
Mungu ni mwema sana.
Na nilikuwa nahitaji maombi.
Ndiyo,
Maana nasikia kuitwa lakini moyo wangu unakuwa ni mzito.
ndiyo,
Nasikia kuitwa na Mungu lakini naona moyo wangu ni mzito, nahitaji maombi.
sawa. Uko wapi ndugu yangu?
Nipo maeneo ya Ubungo Kibo hapa.
Okay, unampenda Mungu na umeokoka?
Kuna kipindi niliokoka nikaja nikaacha.
Ndiyo.
Lakini sasa hivi kila nikiamua nirudie, lakini naona moyo wangu ni mzito.
Basi usiogope, Mungu yupo kushughulikia huo uzito, kuondoa huo uzito. Naomba tu ushike mkono wako kifuani, useme maneno haya. Sema, e Bwana Mungu,
Ee Bwana Mungu,
ninaomba unisamehe,
ninaomba unisamehe.
mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Kuanzia leo namkataa shetani
Kuanzia leo namkataa shetani
na kazi zake zote.
na kazi zake zote.
Ninaomba unisaidie
Ninaomba unisaidie
kwa Roho wako Mtakatifu
kwa Roho wako Mtakatifu
kushinda dhambi.
kushinda dhambi.
Yesu, siwezi kujiokoa mwenyewe,
Yesu, siwezi kujiokoa mwenyewe.
naomba msaada wa kuniokoa.
Naomba msaada kuniokoa.
Kuanzia leo
Kuanzia leo
nimeamua kubadilika, nimeamua kubadilika,
nimeamua kubadilika
na ninatamani unipe nguvu zako
na ninatamani unipe nguvu zako
nikutumikie Mungu
nikutumikie Mungu
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu.
amen.
Amen.
Acha niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu sana, na mkono wako umeunyosha tayari kuokoa na kuponya kwa ishara na maajabu. Baba, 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 ninakusihi Baba. Amesema kweli ndugu yangu huyu, e Bwana, mara nyingi ametamani kusimama kujiokoa mwenyewe, ameshindwa, anarudi tu nyuma, anaanguka dhambini, lakini leo umemgusa. Ninaomba Bwana kwa toba aliyoinena usiku wa leo ikamsaidie kusimama kwa upya. Roho wa Mungu aingie ndani, amfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amfanye kuwa kiumbe kipya kuanzia leo. Ya kale yapite, tazama yawe mapya. Roho Mtakatifu amuongoze, amwelekeze, na akaichukie dhambi, akaichukie dhambi, dhambi ya ulevi, dhambi ya anasa, dhambi akaichukie katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utamwezesha. Damu ya Yesu imsafishe na kumtakasa. Damu ya Yesu ikanene mema katika maisha yake. Baba, ulikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Moja wapo ni huyu ndugu yangu. Baba, msamehe, mrehemu Bwana, aanze upya na wewe katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Ndugu yangu,
Naam.
usisikie hukumu tena kwa yale uliyoyafanya.
Sawa.
Naomba utafute kanisa zuri la kiroho
Sawa.
ili imani yako endelee kujengwa na kuimarishwa.
Sawa.
Halafu Roho wa Mungu yuko ndani yako, ataamsha vipawa na kalama vilivyokuwa vimepotea au vilivyokuwa vimelala.
Sawa.
Utakuwa mtumishi mzuri na mtumishi mkubwa. Achana na habari za zamani, achana na kampani za zamani, achana na mipango ya zamani. Anza, Bwana amekuokoa na maisha mapya yameanza, endelea mbele.
Amina.
Mungu akubariki. Usisikie hukumu yoyote moyoni mwako.
Amina.
Mungu amekusamehe, jisamehe na wewe.
Amina mtumishi.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, asante. Haleluya. Okay, ndugu mtazamaji, Yesu yupo kazini, Roho wa Mungu yuko kazini. Nimeona, nimeshuhudia. Mimi hapa nahubiri kwa imani, sioni watu, lakini kwa imani naona watu. Mimi nahubiri, naombea kwa imani, sioni watu, lakini huko nyumbani watu wanaombewa na wanapona, na Yesu anaokoa hapa. Hiki ni chombo kimeletwa ili watu waokoke. Halo, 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 halo.
Halo.
Habari za leo ndugu yangu?
Salama kwema.
Kwema, kwema bwana. Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Jibu kutoka Tegeta.
Ndiyo bwana nani? Bwana nani jina? Ndiyo, kutoka Tegeta. Haleluya, haleluya. Ndugu mtazamaji, uwe makini unapopiga simu. Ukipata laini itumie laini vizuri. Namba 90 kutoka Tegeta. Piga tena simu yako kutoka Tegeta. Sikukupata vizuri, piga tena simu yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Katika mazingira magumu, katika hali ngumu unayopitia, simama na neno la Mungu, simamia neno la Mungu. Neno la Mungu likiingia ndani, unaye uliye mkuu kuliko iliyoko duniani. Piga simu yako sasa, ndugu mtazamaji. Haleluya, haleluya. Yesu bado anaokoa. Neema bado ingalipo. Neema bado ingalipo. Neema ya wokovu bado ingalipo. Mlango bado hujafungwa. Unasubiri nini kuingia kwenye neema hii? Unasubiri nini? Unasubiri nini mama? Mambo haya yatapita. Hayo mambo unayaona unayang'ang'ania yatapita. Mkimbilie Yesu leo. Haleluya, haleluya. Nasubiria simu yako tafadhali. Piga tu simu yako kwa dakika chache zilizobaki. Alafu huko mwishoni nitaomba kwa pamoja. Zimebaki dakika 4 tu. Tumebakiwa na dakika 4. Namba 90 mwisho. Ulipiga simu, simu yako imekatika hewani. Unaweza ukapiga tena simu. Yesu naokoa. Neema ya wokovu ipo. Neema ya wokovu ipo. Ni saa ya wokovu sasa. Neno la Mungu linasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Neema ya wokovu ipo. Simama na neno la Mungu. Simamia na neno la Mungu. Simama na neno la Mungu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninanyosha mikono yangu kuombea kanisa lililoko pale nyumbani, kuombea wote waliosikia injili usiku wa leo. Halo, halo. Halo, halo.
Halo.
Habari za leo ndugu?
Salama.
Ndio, naongea na nani toka wapi?
Unaongea na Ignace kutoka Kipawa, Dar es Salaam.
Ndio bwana Ignas kutoka Kipawa, na kusikiliza ndugu mpendwa.
Nilikuwa nataka kujua maombezi yenu ya Pastor Vika wapi ili nije.
Okay, huduma hii ambayo ninaisimamia mimi napatikana Kitunda Kibeberu. Ukipanda magari ya pale Banana yako magari ya kuja Kitunda Kibeberu pale stendi, ukifika tu Kibeberu stendi utaona ubao wa kanisa la Pentekoste. Tuko pale tunamtumikia Mungu. Karibu sana.
Sawa.
Ndiyo.
Haya, nilikuwa nataka nije huko Jumapili.
Karibu sana, na Mungu akubariki, akuwezeshe kufika ili tuonane uso kwa uso na tuweze kuomba pamoja. Tutashiriki ibada. Nitafurahi nikikuona.
Amin.
Mungu akubariki Bwana Ignas.
Asante.
Asante. Baba, katika jina la Yesu, sasa ni usiku, watoto wako wamepokea neno la Mungu. Yule mzee